Tunaendelea na darsa yetu insha Allah. Tunaendelea, bado tupo katika sura Sad, na leo tutaondokea aya ya 17. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anamwambia yani isbir ala ma yaquluna, subiri juu ya haya wanaoyasema kukwambia wewe Mtume. Wadhkur abadana Daud, na mkumbuke mja wetu Daudi, yeye dhal aidi, mwenye nguvu. Innahu awwab, hakika yeye ni mwingi wa kutubia. Sawa sawa. Subiri juu ya haya wanaoyasema hawa, lakini kwa kukusaidia zaidi ili subira yako iwe na mwendelezo mzuri. Wadhkur abdana Daud, mkumbuke mja wetu Daud, dhal aidi, mwenye nguvu. Innahu awwab, tena yeye ni mwingi wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna sakharna aljibala ma'ahu, hakika sisi tulidhalilisha milima pamoja naye. Yusabbihna, ikisabihi kumsabihi Mungu, bil ashiyi, usiku yani jioni, wal ishraq, na asubuhi. Wataira, na ndege, mahshuratan, hali ya kuwa ni wenye kukusanywa makundi kwa makundi. Kullu lahu, kila mmoja katika ndege hao, awab, alikuwa ni mwenye unyenyekevu. Washadadna mulkahu, na tulimtilia nguvu ufalme wake. Wa atainahu alhikmata, na tulimpa hikma. Wa fasla alkhitab, na kukata hukumu. Sawa. Aya hizi tatu tunazisoma leo, anaambiwa Mtume Muhammad, wewe subiri, kazi hii kazi ya dawa ina mitihani. Tu wakati wanasoma walikuwa wanatadabbur, inafika pahala mtu hata kufungua karatasi mbele ya mwalimu au mbele ya shekhe hawezi, anatafuta kijiti cha kufungulia ili isisikike hii. Lakini hayo sisi siku hizi hatuna hayo. Mtu pia kujigeuza hataki isikike hivi, yanasumbua katika akili sana. Tanisame, lakini haya tunaendelea. Aya hii ya 17 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, kutokana na maudhiko, makero na yale yanayoyapata kutoka kwa watu wake, anaambia subiri. Fanyaje? Na siku tatu nyuma tulielezea namna ya kusubiri. Sawa, tumeeleza sana subiri. Na hapa unaona anaelekezwa nani? Mtume Muhammad, subiri.
Sawa sawa, na mimi nasubiri.
Basi tufanye subira.
Subiri jua anayoyasema yanakuumiza, machungu, yanakutia unyonge, yanaweza hata kama binadamu yakakurudisha nyuma, lakini we subiri, subiri. Na akaamua kumrudisha katika historia kama tulivyosema jana kwamba kumbuka historia nyuma huko kuna ndugu yako Daud alayhi salam, yeye pia alisubiri. Na kwa nini alisubiri? Sawa sawa, yeye alikuwa na nguvu. Mungu anamwambia hapo dhal aidi, mwenye kwa sababu nguvu zake aliwekuwa anaweza kuzitumia akajilipiza, nguvu za kifalme, nguvu za kukubalika dua, alikuwa anaweza kujipatiliza kwa wale wanaomsema sema, wanaompinga, wanaomkejeli, lakini wewe jifundishe kwake, soma kupitia Na alikuwa ni mwingi wa kurejea kwa nani? Kuwa hivyo, subiri narudi kwake. Hapa wanaambiwa pia watu wa dawa wa zama zetu, Waislamu, subirini, aswabru. Sawa sawa. Leo kusubiri kuna nasibishwa na ujinga na ubwege, kwamba nini bwana kusubiri bwana, tujipatilize mara moja tu. Sehemu nyingine Qur'ani inasema la tublawunna fi anfusikum, sawa, wa fi amwalikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan kathira, sawa. Fa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Ya salam, mswalini Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu hapa anasema wazi kutuambia sisi
Tunachukua chini hapo.
Sawa, acha tu bwana mwenyewe
Zinaingia hapa.
zitaingia, wasipate tabu bwana, ziache tu, nitakwenda nayo hivyo hivyo.
Nimegundua kila kitu kinagundua.
Sawa sawa. La tublawunna, Mwenyezi Mungu anasema mtaonjwa, mtafanyiwa mtihani. Ya salam. Hii ni Suratu Al-Imran aya 186. Mwenyezi Mungu anasema latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum wa minal ladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Aya 186 Suratu Al-Imran. Mwenyezi Mungu anasema mtapewa mtihani nyie Waislamu, mtatahiniwa katika uchumi wenu. Yani Muislamu uchumi wake utapata mtihani, lakini pia katika nafsi zenu, yani pia katika uhai. Waislamu wataporwa mali zao, watanyang'anywa uchumi wao, lakini watauliwa. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na pia mtasikia kutoka kwa Mayahudi na Manaswara, ndo utul kitaba Mtasikia nini?
Adhan kathira, propaganda nyingi sana. Vitu vingapi hivyo? Mtaonjwa katika uchumi wenu. Yaani uchumi wa Muislamu ni mtihani duniani. Utafanyiwa figisu figisu, akaunti zitafungwa, hela zitanyang'anywa, lakini pia kuna mambo mengi yataingia katika biashara na tabu zenu, mariba, mikopo isiyokuwa na sababu. Umeelewa vizuri eh? Na wakati mwingine mtafungwa, mtauliwa, na pia mtasikia propaganda nyingi sana, maneno ambayo yanaletwa kwa ajili yenu nyinyi wakati si sawa sawa. Mtaitwa magaidi, mtaitwa siasa kali, mtaitwa wadini. Mmenielewa? Mungu anatupa njia. Wa in tasbiru, mkisubiri la kwanza, watattaku, na mkamcha Mungu la pili, fa inna dhalika min azmi al-umur, hayo niyo katika mambo hasa mnatakiwa muyaazimie, muyafanye. Subira na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo nafasi ya subira kwetu. Hapa Mungu anatueleza wakati tuliokuwa nao kabisa, ndo wakati wetu. Tuna mitihani mingi sana kuhusiana na uchumi wetu kama Waislamu. Labda nyie hapa hamna hela, mdili na mambo ya biashara na nini, lakini mnajua hicho kitu, uchumi umevurugwa. Lakini pia mnaweza mkajikuta mko majela, hata kufungwa, hata kuwekwa vizuizini. Isitoshe habari ndo wala tasmaunna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan kathir. Habari media hizi zitawasumbua sana, mtaitwa majina tofauti tofauti. Na maalasafi shadidi, Waislamu bwana, hatuna vyombo vya habari vyetu, hatuna. Tulivyokuwa navyo havina nguvu na wenyewe wala tuvishughulikii, lakini tunasikiliza vyombo vya habari vingine. Sawa? Mwenyewe nani imejulikana. Basi
Imejaa, imejaa.
sawa sawa. Mmeelewa vizuri eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali kama hiyo ya kwamba hatuna chochote, uchumi wetu vurugu mechi, nafsi zetu wakati mwingine tunajikuta zipo katika mashaka na propaganda nyingi za kidunia zinaelekezwa kwetu. Mwenyezi Mungu anasema subirini na muendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya aliambiwa Mtume Muhammad, imeshuka aya hii karne ya 7, mwanzo sana. Na hapa anaambiwa katika aya yetu ya leo, wasbir, na wewe subiri na jiliwaze kupitia kwa nani? Mtume Daud. Tena Mungu amemuita abedana, kamuita idhafatu tashrifia, kwamba Mungu mkumbuke mja wetu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anakubali, hatukumwacha, ni mja wetu sisi. Mungu anasema mja wangu Daudi, tena dhal aidi, aliokuwa ana nguvu na power, angeweza kuitumia power yake, na isitoshe alikuwa awab, mara kwa mara akirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamueleza inna, sisi sakharna aljibala mahu, tuliidhalilisha milima pamoja na yeye, yusabihina, ikisabihi. Yani Daud alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimpa sauti nzuri na unyenyekevu wa kisawasawa. Ilikuwa akisema subhanallah na milima inasema subhanallah, alhamdulillah na milima yote inasema alhamdulillah. Umeelewa vizuri? Hiyo ilikuwa ni hali yake 24 hours bil ashiyi wal ishraq, siku nzima, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Lakini sio milima tu, wataira mahshura, Na hali ya kuwa ndege ni wenye kukusanywa makundi makundi. Kullu lahu awab, kila taifa la ndege lilikuwa nalo linanyenyekea kwa Daudi alayhi. Yani akisema subhanallah, ndege kama alikuwa anaruka anasimama, naye anajibu ndege subhanallah. Akikaa kimya ndio ndege atafanyaje? Ataendelea kuruka. Lakini akipiga subhanallah, ndege aondoke pale, subhanallah subhanallah, ndege kasimama. Nani huyo? Daud alayhi salam. Isitoshe, washadadna mulkahu, na tuliutilia nguvu ufalme wake, sababu alikuwa ni mfalme, lakini tuliupa nguvu ufalme wake. Alikuwa na walinzi wa kisawasawa, alikuwa na majeshi yenye nguvu. Mwenyezi Mungu anasema tuliyetia nguvu. Hakuwa na jeshi teketeke, jeshi kweli Wa atainahu alhikma, lakini tu hakuwa bwege, tulimpa hikma. Mnajua hikma? Hikma ni kuweza kutumia kila kitu kwa wakati wake, sawa sawa, eh? Hikma hapa ndo inatufasiria neno subira. Kuna baadhi ya watu wakaelezea hikma na subira wakaparaganyisha, Sasa wale watu wenye jazba, wale wenye haraka ya kuhukumu, sawa, wakajificha katika jambo la nini? Hikma. Pia kuna wengine wanatumia hikma vibaya, kwamba hikma ni woga. Ah, tumia hikma maanake kuwa mwoga. Ah, mwenyewe mimi nina hikma, ni woga. Hapana, hikma ni wad'u shay'i makanahu, ni kukiweka kitu sehemu yake. Mkate nyumbani unakaa kwenye nini? Nyama nyumbani inakaa kwenye nini? Mkaa unakaa wapi nyumbani? Chumbani au jikoni? Au sasa ukajua hiki ni cha hapa, hiki ni cha hapa, ile ndio inaitwa nini? Hikma. Basi hata maneno haya unatakiwa uwe na hikma nayo. Kuna wakati unaongea na mtu kachoka, tumia hikma ya kuongea naye maneno ya mchovu. Unaongea na mgonjwa, hikma ni kuongea naye unajua yule ni nani. Unaongea na mjinga, hikma ni kuongea naye hali ya kuwa unajua unaongea na nani. Unaongea na fedhuli, jeuri, hikma ni kuongea naye maneno ya kijeuri. Umeelewa vizuri? Sio maneno hayo hayo yanakaa sehemu zote, hapana. Kama tulivyosema juzi, kila maeneo yana maneno yake na kila na maneno yana maeneo yake, sijui sawa sawa. Kwa hiyo Daud alikuwa mwingi wa kusubiri, pamoja ya kwamba alikuwa na nini? Ana hikma nyingi sana, sawa. Lakini pia alipewa fasla alkhitab, kukata hukumu, alikuwa anaweza kuhukumu, sawa sawa. Lakini aliweza kusubiri pamoja na ufalme wake, tena si ufalme tu, ufalme wenye nguvu kubwa na hikma nyingi, na alikuwa na uwezo wa kukionyesha kitu kidole kikaka chini. Sio mchezo mtu kusema subhanallah na nguzo zote zikakukubalia zikasema subhanallah. Huyo sio mtu wa kawaida. Tungekuwa naye katika zama zetu tungemwita mtu gani huyo? Hapa imamu tu wa kawaida anasema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wengine hawataki, hawasemi amin. Mursalina imemwona hapo kuanzia dhuhuri, alasiri na isha atasema ashhadu an la ilaha illa Allah, wengine hao wanatoka. Wakati wa Daudi asubutu kutoka mtu, haruki ndege itakuwa mtu.
Tumeelewana? Lakini pamoja na vyote hivyo vitu kama 10 nikivihesabu Mwenyezi Mungu alimpa Daudi alayhi salam, vyote hivyo alikuwa ni mwingi wa kusubiri. Anasubiri wakati sahihi wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe subiri, usiwe na haraka kutoka katika Uislamu, na wala usiwe mpesi wa kupiga kelele. Nilikupeni kisa cha yule mtu juzi na leo narudia tena, aliyokuja hapa, maskini ya Mungu, yule mtu alikuwa kasilimu siku nyingi, lakini kasilimu siku nyingi. Mwenyewe kaniambia mimi nina miaka 13 niko katika Uislamu. Hivi miaka 13 michache mingi Lakini kapata mtihani, anaumwa, kahangaika hangaika huko, akasema ngoja nije hapa msikitini Kichangani. Akaja Kichangani hapa na akanikuta, lakini kabla ya kunikuta mimi alimkuta imamu hapa. Imamu akamwambia maneno hakuelewana. Mtu mmoja akaambia, ah, huyo hatakusikiliza, lakini msikilize Walidi. Na hiyo mnayo sana hiyo Akaja hapa kwenye nguzo hiyo siku ya Ijumaa. Narudia kile kisa, Waislamu wengi kwa sababu mnayo hali hiyo. Akanambia mimi naumwa, lakini kabla kuniambia kuumwa kwake amenipa definition nimjue yeye nani. Sasa bwana, mimi ni Muslim, nimesilimu na miaka 13, sikuzaliwa Muislamu lakini nimesilimu. Nikamwambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuthibitishe katika imani yako, lakini nina tatizo, naumwa miguu na nini. Akanipa karatasi zake nikaziona, shida yake 80,000. Lakini wakati ananiambia nyie wote mshaondoka, mshaswali Ijumaa, mmeondoka, mmemwachia imamu na msikiti wake na wageni wake. Nikaambia watu washaondoka na mimi hapa nilipo sina hela, lakini inshallah nitakusaidia, tukutane magharibi, Ijumaa moja kabla ya Ramadhani ilikuwa, tukutane. Mimi nakaa Kibaha. Nikamwambia sasa sina cha kusaidia. Maana kiafanya alikuwa anatakiwa asubiri. Kukaa Kibaha ndo nini? Mimi nakaa Kibaha, subiri, sina cha kukusaidia sasa hivi, lakini magharibi hapo katikati mimi nitakwenda na mimi kwenye mingo zangu nitapata, tutagawana. Mpaka akatokea mtu mwingine akaambia, anakwambia subiri. Huyo mtu kasilimu akakubali, mimi nikaondoka. Sasa hiyo mingo yenyewe ilikuwa maeneo ya Tegeta huko. Alhamdulillah nikafanikiwa nikapata. Sasa wakati narudi, barabara za Dar es Salaam nazijua nyie, magharibi imenikuta hata Mikocheni sijafika, niko maeneo ya Kawe Kawe kule. Kwa bahati nzuri kashapewa namba ya simu, kaniendea hewani. E bwana, mimi ndo yule mtu kadha, ambao nisubiri, nakuja. Nakuja ndugu yangu. Usiku umeingia, ungaambia nauona. Nakuja, nazidi kubanwa. Nafika maeneo ya wapi? Simu tena. Kaka, sisi tunakaa Dar es Salaam na watu wanaokaa Dar es Salaam barabara zina haki yake. Watu wengi wa Dar es Salaam wenyewe wanakaa wajui kama kuna haki ya nini. Unamwambia tukutane Kariakoo saa 6, anaondoka Kimara saa 5:30. Huwezi kufika saa 6 Kariakoo, labda uje na mwendo kasi kwa sababu ina nafasi maalum. Kiuwezi ondoka mapema kwa kuipa barabara haki yake, kwamba mimi saa nzima nitakuwepo wapi? Barabarani. Mimi leo nimetoka Tandika mpaka nimefika hapa nimechukua masaa 2 Tandika tu hapa. Basi kufika Moroko kaniandikia message si ya kawaida, sio ya neno lililokuwa jepesi humo ndani, wewe shehe gani? Imamu utakuwa wewe, ndio neno lilokuwa jepesi. Hayo mengine siri yangu mimi. Hivi ndio mnavyotufanya watu tuliosilimu. Watu waliosilimu ndio wanafanywa hivi. Una miaka 10 wewe katika Uislamu. Kuna mwingine kaja jana tu. Tusubirini Waislamu. Kwa bahati nzuri kabla hajatoka mimi nimefika.
Bwana 80 hapa na mimi naendelea kuwa imamu gani, lakini 80 yako hii hapa. Mimi naendelea kuwa imamu gani? Subira. Waislamu, tapiga kelele sana jambo hili. Subirini. Tukaielezea juzi subira kwa maana ndefu kabisa. Hapa anaambiwa nani? Mtume Muhammad. Anaambiwa pia achukue kigezo kwa nani? Hivi Daudi ni nani? Angalia nafasi aliyopewa Daudi, lakini pia alifanyaje? Mungu anamsifu kwa nini? Kusubiri. Mtume Muhammad siku moja alikaa mapema tu katika Al-Kaaba, amejitanda kishali chake chekundu kama historia inavyosema, amekaa kana kwamba mtu mwenye huzuni sana. Na bahati nzuri wakati ule Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ardha, kisha silimu, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika hali ile. Aka, vipi, mbona umeshika tama? Kwani ya Rasulullah, alasna ala alkhair, hatupo kwenye khairi sisi? Alasna ala alhaq, yani hatupo katika haki. Unajua maana yake nini? Tutoke mara moja tu kwa kumkata shingo tumkate, kumtumbua tumbo tumtumbue, wa kuyafanya ili mradi watu tujue hili jambo la Mungu, hili jambo nini? Unakaa kiunyonge unyonge na wewe mtume wa Mungu. Nani anasema maneno hayo? Sayyidina Umar radhiallahu anhu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia hapana, itafika wakati, subiri, utafika. Ataondoka mtu hapa Maka mpaka Sanaa Yemen peke yake. Wa pili ni wanyama wake majangwani, katika madesert yale, hatakuwa anamuogopa yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafika wakati huo, subiri. Anaambiwa Umar ibn al-Khattab, subiri kwanza, maanake kuna kitu wewe muhimu zaidi. Tengeneza kwanza nini? Imani yako. Ikisimama imani kisawasawa, Allah utatisha tu. Na ilifika hivyo. Leo Uislamu mpaka huko huko Magomeni bwana, Mursalina Muislamu, mimi Muislamu, wewe Muislamu, Idibaka kwao Mirambo huko, lakini naye Muislamu, wamo Wasambaa wai. Ni subira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba, lakini ikafika pahala wakafanya kazi. Na wewe tengeneza imani yako, pambana katika subira na hali kama hiyo, sawa sawa. Mbele Mwenyezi Mungu anampa kisa Daud alayhi nani, Mtume Muhammad, hali ya nani? Ya Daud. Anasema wa hal ataka nabaul khasmi, na je ilikufikia wewe Mtume Muhammad habari ya wagombanao, habari ya wagombanao, ndio eh? Idh tasawwaru almihrab, pale walivyoparamia ukuta wakaingia chumbani kwa Daud. Kuna watu walikosea kanuni wakaparamia ukuta wakaingia kwa nani? Kwa Daud alayhi salam. Daud kama wanavyosema, pamoja na nafasi yake hiyo, aliugawanya wakati wake katika sehemu tatu, sawa sawa. Miongoni mwa sehemu hizo ilikuwa kuna sehemu maalumu, thuluthi moja ni kwa ajili ya kuhukumu. Kuhukumu, sawa sawa. Ni kwamba sasa anafungua mahakama, watu waje kuhukumiana. Lakini aliweka wakati mwingine wa ibada, na aliweka wakati wa kusoma kitabu chake Zabur, na aliweka wakati mwingine pia wa kuangalia ufalme wake, na watu wote wakajua kwamba muda huu hatumpati Daudi kwa jambo hili ila kwa jambo kadhaa. Tumeelewana? Sasa siku moja Daudi, katika siku ambayo sio ya hukumu, alikuwa mihrab, katika chumba chake cha nini? Cha ibada. Ulikuwa muda wake wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghafla katika hali kama ile, wakafembera ukuta watu wawili, kutumbukia wapi? Kastukia watu wako ndani, na siku ambayo sio ya kupokea wageni, ni siku ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kabla tujaeleza kisa hapa, unapata faida gani? Na wewe panga muda wako, sio muda wote unalifanya hilo hilo tu. Uwe na muda wa kazi, uwe na muda wa familia yako. Kuna watu wanafanya kazi hawana habari na familia, hawaonani na watoto wao wala wake zao, kisa wako bize. Wapo hapo. Uwe na wakati wa mwili wako kupumzika, pumzika. Uwe unao binadamu unataka upumzike, lakini uwe una wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mume pia uwe na wakati wa mkeo, kwamba huu sasa ni wakati wa mke wangu. Tena usio vibaya, unaweza kumwambia mke wangu, mimi niko busy, hali unavyoiona, mimi mwalimu sana, au mimi shekhe sana, au mimi mbunge, mimi nani sijui, lakini muda wako mimi na wewe nakuomba uwe saa fulani mpaka saa fulani, siku fulani mpaka siku fulani. Sawa sawa, eh? Uwe na wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini uwe na wakati wa watoto, kwamba watoto wangu leo, jipangie. Ndio maisha yalivyo. Likulli waktin lahu amal, kila wakati una kazi yake, sio wakati wote unakusanya hilo hilo tu. Sawa.